Zimesemwa hapa hospitali zilizojengwa, kuna hospitali ya wilaya, vituo vitatu vya afya, zahanati 9. Tumeshaleta pia fedha za ujenzi wa majengo ya dharura katika hospitali ile ya wilaya ya hapa Kilindi. Nafahamu pia mna mahitaji makubwa ya maji, nimeshasemea, miradi mikubwa ipo, itakuja kutatua. Ninafahamu pia ndani ya Kilindi kama ilivyo ndani ya mkoa wa Tanga kuna migogoro ya ardhi. Waziri wa ardhi yuko hapa, anaifahamu vyema matatizo yaliyosababishwa na GN. Kwa hiyo nimemtaka ashughulikie na migogoro ile iondoke kabisa. Inawezekana kabisa ndugu zangu kuishi bila migogoro ya ardhi kama wote tutasaidiana. Migogoro mingine inachangiwa na viongozi katika maeneo husika. Kwa hiyo kwa kushangiliwa huku ina maana Kilindi na kwenyewe kuna mchango wa viongozi kwenye migogoro katika maeneo husika. Kwa hiyo nimtake waziri wa ardhi, zile kliniki zako hebu sogea Kilindi, pigeni kambi hapa, sikilizeni pande zote na tupate uamuzi muafaka ili watu wajue wanaishi kwa amani na wanaishi kwa kutumia ardhi yao vyema. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nihitimishe kwa kuwapongeza Wizara ya TAMISEMI na Halmashauri kwa utekelezaji wa mradi huu. Pongezi tena, na ni imani yangu kwamba mradi utakamilishwa wote. Phase 2 nimeona imeanza, awamu ya pili imani tutakamilisha kwa sababu fedha za mradi huu zipo tayari. Lakini nitoe rai kwa wanafunzi, watoto wangu, wajukuu mliopata kusoma hapa, fursa hii hawapati wote. Mmeipata nyinyi na wenzenu kwenye mikoa mingine. Niwaombe sana, tumieni vyema fursa hii. Someni jinsi mtakavyoweza. Mambo mengine ya dunia yapo, na mkitoka huku yanakuwa mazuri zaidi kuliko yalivyo sasa. Kwa sasa someni. Kama mama, kama bibi, nimekubebeeni mzigo wa kuwaletea jenereta na gari ili haja ikitokea kwenda mjini na kurudi, na yote hiyo kuwarahisishia muweze kusoma vizuri. Lakini jengine ni watake halmashauri na mkandarasi ukamilisha kwa haraka ipasavyo madarasa na mabweni yaliyobakia ili watoto watakaofaulu mwakani wawe nafasi zao ziko tayari. La mwisho ni kusisitiza umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Kilindi oye! Tanga oye! Aya, wananchi, kuna mnachonidai? Changamoto nimesema nitazishughulikia. Jengine ni nini? Hakuna. Kilindi oye! Aya, asanteni sana kwa kunisikiliza. Okay.
Tumshangilie kwa makofi.